Kuwa ndivyo ambavyo maeneo mengine ya maisha yako yanakuwa. Nitalisema jambo hili kwa urahisi kabisa nikitumia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 25, nafikiri Injili ya Mathayo sura ya 25. Anazungumzia kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, anazungumzia Yesu anatoa mfano wa ufalme wa Mungu umefanana, alafu anasema kuhusiana na wanawali. Alafu tena mstari nafikiri wa 15 au 14 anasema tena umefanana. Alafu anasema tajiri mmoja alitaka kusafiri, akaita watumwa wake, akawapatia mmoja talanta 5, mmoja talanta 2, mmoja talanta 1. Alafu Biblia inasema alimgawia kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake, alafu akaondoka kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo kinachoamua uaminiwe na viwekezo vya kiungu au kinachoamua mbingu zikuamini na rasilimali za kimbingu kiasi gani, ukikumbuka ya kwamba Mungu sio mfujaji. God is not a waster. Mungu hawezi kukupa vitu ili ufuje. Mungu anakupa, anakufanya kuwa wakili, anaamini utakuwa steward mzuri, utakuwa wakili mzuri wa hivyo viwekezo vya kiungu. Na viwekezo vya kiungu ni mambo ya kiroho na vitu mbalimbali vya hapa duniani, mali na vitu mbalimbali, kwa sababu vyote ni vya Baba yetu, lakini Mungu hawezi kukupa ili utapanye. Sasa kinachoamua uaminiwe kiasi gani na Baba yako wa mbinguni ni uwezo. Kwa hiyo ninapozungumzia swala la ustawi binafsi, swala la kujiendeleza binafsi, nazungumzia kujenga uwezo. Na hapa nitazungumzia unapaswa kuangalia eneo la ufahamu, ufahamu, ufahamu na maarifa, ufahamu na maarifa. Kwa kukusaidia unaweza ukaongeza ufahamu. Tena kwenye kitabu cha Mithali, mwenye hekima anasema mtu mwenye hekima anazo nguvu na huongeza uwezo, eh? Huongeza uwezo. Mtu wa maarifa ana nguvu na huongeza uwezo. Sasa namna ya kuongeza uwezo ni kutafuta maarifa, ni kutafuta ufahamu. Namna gani unatafuta ufahamu? Ni kupitia kusoma, kujiendeleza, kukubali kukua. Hapa kuna tabia ya kujisomea binafsi. Hapa kwenye ustawi binafsi, kujisomea binafsi, yaani unajisomea mwenyewe, huhitaji mwalimu. Kama hivi anakwambia hakikisha umesoma kurasa 10, afu kesho tutakuja tufanye sijui quiz. Ndio mtu anaenda kusoma. Hakikisha umesoma kitabu kwa sababu mtakiandikia report mwisho wa semester, mwisho wa muhula, ndio mtu anaenda kusoma. Hakikisha umeangalia. No, hii ni unachukua vitabu mwenyewe. Nitakupa mfano. Kama unataka kukua, kwa mfano kwenye eneo la kimaombi, hakuna namna utakuwa mpaka uchukue vitabu kadhaa vinavyozungumzia maombi. Soma hivyo vitabu. Ukisoma hivyo vitabu, maisha yako ya maombi boom, yanakuwa. Kama unataka kukua eneo la fedha, kwa sababu nikwambie ukweli, sio default, sio default mode ya kwamba unajua tu. Kama unataka kukua kwenye eneo la kifedha, kusanya vitabu vinazungumzia fedha, soma hivyo vitabu, jifunze kutokea kwenye hivyo vitabu, alafu boom, uwezo wako kuhusiana na fedha umekuwa tu. Hakuna muujiza. Muujiza ni kusoma kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujiendeleza, ongeza ufahamu, jisomee binafsi, lakini vile vile enroll kwenye kozi mbalimbali. Kuna kozi ambazo ni maalum au rasmi za kitaaluma. Unaweza kujiandikisha kusoma certificate, cheti, unaweza ukajiandikisha kusoma diploma, unaweza kujiandikisha kusoma bachelor's degree. Usiseme nimesoma bachelor's degree mchungaji, imetosha. No, soma tena, soma tena, soma tena, hakuna ubaya. Mimi ninavyozungumza na wewe nimesoma bachelor's degree, nimesoma master's degree, nimesoma master's degree tena, nimesoma master's degree tena, na ninataka niendelee kusoma. Ni nini? Nakuza ufahamu wangu, nakuza uelewa wangu, ni eneo langu la ukuaji. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unajienroll kwenye elimu rasmi, lakini vile vile ziko elimu sasa hivi nyingi tu. Mwishoni mwa madarasa haya nitashare na sisi Kuna vyuo vikubwa kabisa duniani vinashirikiana na watu ambao wanatoa elimu kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo ukienda unajiandikisha kwenye ile mitandao utajifunza chochote unachotaka kujifunza duniani. Kuna hizo course zinatolewa bure. Nimejifunza mambo ya management, nimejifunza mambo ya leadership. Wanatoa hizo kozi bure. Sasa unajifunza huko sio tu kwa ajili ya cheti, unajifunza kwa ajili ya kutanua uelewa. Kuna watu wamefanya tafiti, unaenda unajifunza huko. Tunaelewana vizuri mtu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha unajienroll kwenye kozi za namna hiyo. Ziko kozi zingine ni bure, lakini ziko kozi zingine gharama yake ni ndogo tu. Unaweza ukakuta zingine wanataka labda dola 30. Ni kitu gani ikija kwenye swala la maarifa? Ni kitu gani? Ni kitu gani hiyo fedha? Ni kitu kidogo sana.